Mzee hivyo unanikumbusha zile comment za watu kwenye page ya Alikiba wakiwa wanasema kwamba hajajaza tofauti na Diamond alivyoenda kufanya na akajaza. Kwamba Alikiba amefanya kwenye kaukumbi kadogo.
Unajua mimi sitaki kuzungumzia.
Okay, sawa.
Alikiba ni mtu wako wa karibu, lakini unaweza kuzungumzia show yake ambayo umeiona.
Hata kuzungumzia kujaza na kutokujaza, mimi sio promoter. Sio kanitia ubaya hapo.
Sio kwa kutia ubaya.
Sawa, nice. Vizuri. Hapo hapo soko baya tumeona pia Zuchu yupo kule na ameweza kutoa comment. Pengine labda unahamasisha nini mashabiki ambao wapo kule Marekani ni wa Tanzania kuwasupport wasanii wanapoenda kule labda kutafuta show, maana tunafahamu show ndo incomes kubwa kwa msanii unajua, lakini kama Watanzania wa kule pia hawana mwamko kama wenzetu wa Nigeria wana support wa kwao. Wenzetu wa Nigeria akifanya show leo hii, wa Nigeria wote wataungana kwenda kumsupport, lakini kibongo bongo bado imekuwa hadimu sana. That's why pia Alikiba amewatagi mpaka wa Uganda, yani mataifa mbalimbali ambao walienda kumsupport. Uzungumza na mashabiki ambao wanaishi kule Ulaya kwa support wasanii wenu mnapoenda kule.
Ya ngozi nyeusi tusapotiane tu, maana sio mpaka mtu atoke Tanzania, mpaka kutoka Kenya, kutoka Uganda, kutoka Burundi, kutoka wapi, akisikia msanii ambaye ana ngozi nyeusi kwa kule, wao ndio wakufanya mpaka na sisi turinge au sisi tutambe kwa watu wengine kwa kuona tu ile audience na kwa kubwa, na wao ndio watu weusi, tusapotiane watu weusi kwa weusi pia, sio kitu kibaya. Yeah.
Sawa. Mimi nimeona goma ambalo umefanya na Kontawa. Goma limekuwa kubwa, goma limeenda viral. Kuna mtu mmoja wakati naangalia akawa anazungumza anasema huyu kapitia upepo wa Harmonize kutokana na Kontawa kafanya ngoma na Harmonize kwa Tunda naye kaamua atoe ngoma alofanya naye kwa kupitia upepo huo. Kuna ukweli wowote hapa kati? Na uliweke sawa hili ili shabiki yako ambaye anakutazama afahamu.
Zamani ilikuwa mtu kumfikia Tunda inakuwa ngumu. Amkuti Instagram yeye hamna, Facebook waweza akamtumia message Tunda Man mwingine. Lakini kitu kikubwa ambacho nataka kuzungumza mimi hawajui ni kwamba hata huyo Kontawa, ile link ya Kontawa kufanya na Harmonize ni mimi ndo ni
Wewe.
Yaani mimi Harmonize ndio kanicheki mimi, bwana ngoma bwana vipi? Mimi wale verse mimi naniue verse ya remix. Mimi ndo nikampigia Kontawa, bwana Kontawa mcheke Harmonize na 1 2 3 4 5 6 7. Ya, kwa mimi ndo nimelink up ile swala. Na wakati na link ile swala tayari nyimbo yangu mimi na Kontawa tusharekodi muda. Kwa hiyo ni swala tu, ilikuwa swala la kutoa tu. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba wala sikuangalia. Kwa hiyo mimi mwenyewe napenda Kontawa afanikiwe. Kwa hiyo leo kitendo Tunda hapo natembelea upepo wa Kontawa, ni huo mtu ambaye hajui muziki, kwa muziki ni nini. Kwa sababu kwanza hata Kontawa mimi ndo nimefanya mpaka at least kuna asilimia kubwa ya watu wanamjua Kontawa kupitia mie. Nifanya na kuchumba dawa, nimemwambia, nimesema ambacho amekifanya katika Badman. Kwa hiyo mimi ndo napambana na Kontawa katika lifestyle yake ya muziki kuhakikisha anafika sehemu ambayo yeye anatamani kufika. Kwa hiyo mtu ambaye anaongea tu vitu ambavyo havijui, bora mtu kae kimya tu, kwa sababu sio lazima uongee.
Okay, sawa. Miongoni mwa watu ambao wana comment sana kupitia remix ya Kontawa na Harmonize, watu mbalimbali wakina Kawina, wakina Jimagi Nimbi wana comment pale kwamba remix ni kali lakini pengine imekuwa kama ni diss track fulani hivi. Na wewe ndio mtu ambaye umeunganishi, na maana hapa watu wanajua kwamba kiunganishi ni Tunda Man mtumbadi kabisa. Una lolote kingine maana unaenda kutengenezea attack kwa watu?
Yaani msanii mdogo kufanya ngoma na msanii mkubwa. Yaani hata ungekuwa wewe huwezi kukataa. Kwa sababu yaani vyovyote vile iwe, yaani kama itazungumziwa vibaya itazungumziwa vizuri, lakini wewe tu.
Hata kama ni diss track.
Kwa sababu watu wana diss, ukiangalia asilimia nyingi na watu ambao wapo katika sehemu ambayo wanamdiss Konde kwa moja kwa moja. Ndio maana unakuta wanafanya hivyo. Lakini point kubwa ni kwamba huwezi kukataa, yani Kontawa hawezi kukataa kufanya collab na Harmonize. Yani ni kitu ambacho yeye mwenyewe kwa anaweza kufanya muziki wake kwa anatamani kwamba sipo siku nifanye ngoma na huyo. Kwa hiyo ikitokea hata kama ingekuwa imetokea namna gani, lakini kwa lazima. Sababu tena nilipompigia, sasa nilipompigia tu, hey, sasa hivi. Yaani yeye mwenyewe tu akawa ana shauku ya kufanya ngoma kwa sababu alikuwa na dream ya kufanya ngoma na Harmonize. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba watu lazima waelewe mtu movement za watu zinatakiwa kufanya. Kama hiyo kwa rahisi basi wao waambie wakafanya ngoma na Harmonize.
Waambie?
Wakafanya ngoma na Harmonize kama kitu rahisi.
Ila watu wamecomment wengi wanasema oh, mbona kama anamsema sana Diamond si na nini, Wasafi sana akitaja mule ndani, amataja sana yani.
Mara wakiwa ndani.
Sasa hilo swali hilo sio langu. Kuja kutaja watu.
Yaani wewe kama muunganishi.
Au mwanangu bado eti langu hilo.
Muunganishi. Kama kiunganishi tunamtumia kama kiunganishi.
Sasa mtu kuandika mistari, yani yeye kuandika nyimbo yeye, mimi siwezi kuizungumzia eti kaandika amsema huyu.
Yani anachokiandika yeye ni kakifikiria, kaona kizuri, kabla katika kuwafikia jamii kwa muda huu ndio kifanya. Kwa hiyo yani huwezi kumjaji mtu kwa sababu katika kaandika kisema hiki kisema hiki.
Labda pengine kabla ngoma haijaenda kupublish katika mtandao wa YouTube, na imani Kontawa alikutumia kama brother bana, kati ya vocal hili tukasikia Seko Tandale mule diss track na nini huku kutosha comment yote, labda pengine irudiwe remix.
Sikiliza yule vipi? Yani mtu kaandika. Yaani mtu yani unajua kuandika ni nyimbo ni kitu ambacho wewe unataka kukiwasilisha kwa jamii yako inayokuzunguka. Kwa hiyo alichokiandika ndio anataka kiwafikie. Kwa hiyo nyinyi ambao mnataka kibadilishwe, basi na nyinyi basi andikeni nyimbo zenu. Sababu yeye kataka ili swali liwafikie wananchi, mashabiki wa muziki na mashabiki wangu. Wewe unasemaje eti kataka kibadilishwe? Sasa wewe nani? Basi imba chako.
Waimbe.
Ginimbi imbe vyao.
Na Ginimbi.
Wachane ndio.
Chaneni la kwenu Ginimbi. Mimi naomba niongee Ginimbi, chana ya kwako.
Hayo mambo yalikuwa muda mrefu tu hayo mambo.
Usifuatilia watu.
Juma Nature anasema kama wewe ni msanii nenda kalipize kwenye TV. Inaniuma sana.
Nikifikiria
Agaminalia, inaniuma sana. Ona? Kwa hiyo sometimes unajua mtu anasema challenge vitu vingine ili muziki uwe hai.
Changamke.
Ili muziki uwe hai, una challenge kitu kingine. Kama hivi sasa hivi tungesingezungumzia. Angeimba tu bwana, mimi kutoka Tandahimba nimeimba, Sasa hivi fresh tajiri na miela. Haya, haya ndo nini?
usingemzungumzia.
Sasa sometimes
Kwa tunaweka tu changamoto changamoto.
jua hakika hiki na watu watajaji hiki na mimi ndo ninachokitaka hiki.
Kina Lata utapata ugali waandishi wa habari online.
Na nyinyi mtapata ugali sasa, mbona mna maswali ya kuuliza? Mngekuwa hajaimba hivyo. Kwa mwashukuru.
Mimi natamani utoe neno moja kwa mashabiki zako kwa sababu jimbo lako na Kontawa limeenda viral, watu wanalisikiliza kwa namna moja au nyingine. Mimi mwenyewe nimepata nafasi ya kusikiliza kidogo japo kwa sio kwa undani zaidi. Neno lako kwa mashabiki, alafu pia ukumbuke tunamaliza mwaka, ndio tuko mwezi wa 11. Tunakaribia kuingia mwezi wa 12.
Pengine kuna show yote kubwa ya kuaga mwaka na Tunda nini na nini, kufunga mwaka na Tunda Mani, chochote kile waambie.
Ya, kitu ambacho kiko katika plan ni kufanya video kali. Maana Kontawa aliniangusha sana video ina kuchimba dawa. Ilikuwa video fulani hivi sio kali yani. Lakini ni nzuri, lakini sio kufanya mtu karudie mara 30 mara 20. Lakini point kubwa ni kwamba tunashoot hiyo ngoma ya Sema na Kontawa, video kubwa. Then nina plan ya kufungua bendi yangu ndani ya mwaka huu. Bendi yangu.
Bendi.
Yes, band ambayo itakuwa nitarelease ngoma tatu. Kwa itakuwa na press, itakuwa na uzinduzi wa hiyo band na hizo ngoma tatu kwa jumla ambazo zitakuwa za band, itakuwa bendi yangu, yani mimi ndo mmiliki, mimi ndo itakuwa kuna wasanii wengine ambao ninao. Yeah.
Wewe ndio utakaye kuwa mwimbaji na wasanii wengine.
Yeah, yani itakuwa mimi nimo na kwa kutakuwa na tracks ambazo za band ambazo mimi ni sauti yangu na wengine utakuta sauti zao zipo. Kwenye press nafikiri nitawatambulisha wote. Ni vijana fulani wao wanaimba sana. Kwa hiyo mpaka wanakaa wanakera. Kwa hiyo nimeona hii burudani lazima, alafu sasa hivi kwenye hizi band za Bongo Flava unajua sasa hivi hamna sana. Sasa hivi ziko chache sana ambazo watu wana miss kuziona. Kwa hiyo nafungua band, kwa nafikiri mtapata mwaliko ili mje tushare vitu vingine kabla mwaka haujaisha.
Kabla tu ya kumaliza mwaka.
Yeah, hiyo jambo linatokea.
Mimi natamani useme ili hapa kwa ukubwa alokuwa nao Tunda, tulitegemea tukiachana na hilo swala la bendi, tulitegemea tusikie Tunda bwana kila baada ya kumaliza, yani kila baada ya mwaka mmoja labda kuna kasherehe fulani hivi ambako anakafanya kwa ajili ya mashabiki zake, kwa ajili ya ngoma.